TrafikJamz, TrafikJamz.
Sikilizia basi, uzuri utakuwa ni kwamba unasikia na una enjoy. Na kwenye za moto sehemu ya kwanza, za moto moto sehemu ya kwanza leo, kama kuna watu au mtu itakuwa ni watu kwa sababu ni wengi, mmepoteza mali zenu, hamjui zilipo, aidha mmeibiwa ama ilikuwa vipi.
Ni wengi.
Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni limesema mbele ya TrafikJamz kuwa kuna mali nyingi zipo pale kwao. Sasa watu mnatakiwa kufika pale mkachukue, maana mzigo umepatikana mwingi na kwa watu mbalimbali ambao wamekamatwa kama wezi.
Ah, pale.
Ehe. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Edward Bukombe tunaye hapa kamanda.
Ndio.
Waweze kufika kituo cha polisi kikuu hapa Oysterbay wakiwa na stakabadhi halali ili waweze kutambua mali zao.
Kwa hiyo ni Oysterbay.
Ni Oysterbay eh. Sasa hivi kimehamia pale, kimehamia jengo jipya pale.
Huku umeona ile tafikiri si ni yani ni
Unaenda kama vile kwenye mall fulani hivi au kwenye sehemu fulani ambayo unaenda kufanya kitu yako.
sawa nimekuja ndio kumshtaki mtu lakini naomba mniweke ndani kidogo. Nataka naomba mniweke ndani.
Kama ni kuzuri hivi.
Siku hizi mbili nataka nipone, nataka niwape story.
Unataka kupaona ndani kulipo.
Ah bwana, nimekaa ndani Oysterbay wewe.
Kuzuri.
Upepo unaingia hivi.
Ujikute tu kuna upepo mle ndani wakati kadirisha kako kadogo kule juu.
Ah, sio hapa.
Sasa kamanda, vipi unaweza kutaja baadhi walau wengine waweze mali zao kuzifahamu, labda kama ukisema kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, ili mtu
Ndio. Maana kuna ng'ombe tumewakamata.
kuna ng'ombe labda hivi sasa
Labda inawezekana ng'ombe juzi wale wakati maji yale mafuriko wamewaokoa wapo pale mama Moe.
wameokoa kitu kaa hiyo ili watu
Kwa maana mama ng'ombe.
waweze kufahamu au kukumbuka katika vitu vyao ambavyo vimepotea ama vimeibiwa.
Kuna TV za inchi 44, kuna TV za inchi 37 5, kuna TV za inchi 43 2 na TV za inchi 46 3, kuna TV za inchi 32 4 na ya inchi 50 moja pamoja na inchi 42 moja. Kamata kompyuta mpakato nyeusi, kuna friji moja aina ya Hoeva, meza moja pamoja na viti 6, mabati 15 mapya, mashine ya kufulia nguo moja aina Samsung, lakini kuna taa za kamera za ulinzi 4, kuna feni 2, jagi la kuchemshia maji moja, pea mbalimbali za pikipiki, mitungi ya gesi yenye ujazo wa kilo 67.2 na 51.8. Fanikiwa kukamata pesa taslimu 2,800,000, simu aina pamoja na Samsung A20 4. Kuna power mixer YGG YGY, lakini kuna kinanda aina ya yenye namba E363 na pombe kali box 17.
Bantu, utakuwa umeibiwa nini hapo? Unahisi hapo itakuwa ni kitu gani umeibiwa?
Hiyo of course ya mwisho, hii ripoti ya mwisho ya kamanda nadhani itakuwa kama inatuhusu.
Au Gardner atakuwa ameibiwa nini pale?
Nimejiuliza kwenye pesa taslim.
Utaendaje na stakabadhi?
Ni kwamba sema hizo hela zangu hizo.
Unasemaje kama hizi ni hela zangu?
Na hapo pagumu sana.
Probably labda kwenye upande wa vitu, lakini nimeibiwa TV probably ni sijui kwa sababu sijui mazingira ya wapi ilipoibiwa, si ndio?
Alafu naona ni mavitu
Sasa kama kwa mfano kama mimi labda nimeibiwa nyumbani kwangu au nimeibiwa kwenye biashara yangu, ilikuwepo pale inafanya kazi, siwezi kuwa na stakabadhi kwa sababu labda nimenunua muda.
Ndio.
Hii issue sasa wataifanyia kazi vipi? Kwa hiyo kuna wengine inawezekana ikawa ndo haki zake kweli ziko pale na stakabadhi ama risiti hana, au nimepewa.
Au labda nimerithi fridge. Yani kwenye msiba umetokea, wazazi nini na nini, sisi tumegewa mali. Katika mali iliyopewa mimi nimepewa friji na TV inchi sijui 42. Sina stakabadhi yake, hiyo receipt itakuwaje?
Mpelelezi, wapelelezi wamwone mkuu wa upelelezi wa mkoa RCO. Yeye atawaelekeza. Kuna namna ambavyo mtu ukimuuliza maswali utajua kwamba hiki kitu ni cha kwake. Ndio. Hata sehemu zingine hawa wezi hawana mipaka. Wanaweza kaiba hata Kigamboni wakaleta kuficha, wakaenda kuficha sehemu, kwa sababu hivi vingine vimekamatiwa Ilala, vingine vimekamatiwa Kariakoo. Kwa hiyo yeye mwizi hana mpaka. Kwa hiyo ni watu wote wa jiji la Dar es Salaam. Yeah.
Mtu aliyeibiwa akatoa taarifa, itaturahisishia sana sisi kwenye ufuatiliaji huo kabisa kabisa yani.
Okay.
Asante.
Asante sana Edward Bukombe. So umeshaelewa mwizi hana mpaka, anaweza kaiba Kigamboni akaenda nayo Kariakoo.
Nimeelewa hiyo. Ana mpaka. Na hiyo nimependa kwamba mpelelezi, na maana wapelelezi wale wamefundishwa, wamebobea.
Yes.
Maana isingekuwa wapelelezi labda wangesema bana, kama kitu chako umeibiwa njoo pale utamkuta George Bantu atakuuliza maswali. Mimi swali nitakao kuuliza tu friji lako Ili friji la kwako aha.
Yako. Chukua.
Friji lina vile partitions ngapi kule ndani?
Shelf zile za ndani.
Afu nakwambia kaa huku 4, nachungulia kidogo. Sawa Haya, kuna ukungu sehemu gani kwa ndani?
Sasa kama mwizi katoa au
Tuambie ukungu upo pande gani? Kushoto, kulia au katikati?
Mara mwizi kalipiga brush kwa kwenda kuliuza. Mambo gani haya bantu?
Na ndio hapo sasa utakuwa mpoteza.
TrafikJamz.
Mikasa.